Viashiria au alama saba za upendo wa kweli. Alama ya kwanza ya upendo wa kweli ni utoaji. Mtu mwenye upendo atakuwa ni mtoaji. Ukitaka ujue alama ya kwanza, kiashiria cha kwanza cha upendo wa kweli ni utoaji. Giving. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Kwa nikitaka nijue kiwango chako cha upendo, naangalia kiwango chako cha utoaji au kiwango chako cha kujitoa kwa Mungu. Ukitaka ujue kiwango chako cha upendo kwa mtu, utaangalia kwa kiwango anachojitoa kwa ajili yako. Kama ni familia, unataka ujue kiwango cha upendo mama au baba, utaangalia kiwango cha kujitoa. Baba asiyetoa matumizi kwenye familia, hata nikwambia niko busy kiasi gani, huyo ni tapeli tu. Maandiko nasema hivi, mtu asiyetunza nyumbani mwake, huyo ni mbaya kuliko mpagani. Yaani bora mpagani kuliko mpendwa aliyeokoka ametelekeza familia. Umesikia tunasema bora tapeli economy ambaye hajaokoka, bora mwizi aliyeko mitaani kuliko mtu aliyeokoka alafu ametelekeza nyumba yake. Hiyo ndio Biblia sasa. Asiyejali wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Bora asiyeamini kuliko aliyeamini lakini hajali watu wa nyumbani mwake. Hatoi matumizi, hasaidii mke wake, afanyiji. Na ngoja nisaidie kitu hapa. Kwenye priorities, kwenye huduma, kitu cha kwanza pale juu ni Mungu. Kipaumbele cha kwanza ni Mungu. Kipaumbele cha pili ni familia. Kipaumbele cha tatu ni huduma. Useme niko busy na huduma ndio maana sina muda na familia. Hiyo huduma haitafika mbali. Kipaumbele cha pili sio huduma. Kipaumbele cha pili ni familia, mke. Ndio maana maandiko anasema askofu lazima kwanza awe ni mtu anayenidhamisha nyumba yake. Asiyeweza kutunza nyumba yake, anatunzaje kanisa la Mungu? Haya mengine ni magumu kuyameza haya, lakini ndio ukweli. Kwa kipaumbele cha kwanza ni Mungu kwanza. Baada ya Mungu ni familia. Yaani mimi kama nagombana na mke wangu kila siku tunagombana hapa, sisi tunakuja hapa tumeshika mikono kinafiki, anakaa hapa nakaa hapa. Nasema pastor yuko rohoni na mama yuko rohoni. Yaani shetani akiwa anacheka anasema hawa ni wapumbavu. Mtumishi mmoja ndoa yake ilivunjika kwa mazingira haya. Nilivyokaa naye nikajua amekosa maarifa. Ananiambia hivi, yaani mimi mke wangu tumekuwa tunagombana tu mpaka ameondoka ameenda nyumbani kwao. Lakini shida ni nini mtumishi? Ananiambia sasa mimi nilikuwa busy na huduma, kuna wakati naenda kwenye maombi siku tatu hivi, sasa sijamwambie, ananitafuta hanipati, nikija nagomba, mimi nilikuwa mlimani naomba siku tatu kavu. Acha upumbavu. Huko siku tatu kavu mke wako hajui yuko wapi. Nasema hivi, baada ya Mungu kinachofuatia ni familia. Baada ya familia ni huduma. Unasikia tunakuambia hicho kitu. Kwa usiache kutunza familia kwa kigezo cha huduma. Unajua mimi ni mchungaji. Hela zote nazozipata zinakuja kanisani. Nakwambia huwa najitahidi kutoa hela kanisani, lakini cha kwanza huwa anaongea na mama. Mama, sasa hela iliyopo nini? Kuna mahitaji moja, mbili, tatu kanisani. Hii hela naitoa kanisani. Anakusema hamna shida. Tutapambana taratibu. Tumeanza huduma kwenye mazingira magumu sana ambao wanafahamu. We had no money. Tumeanza huduma hii hatukuwa hata na speaker ya kuhubiria. Walioanza nafahamu kabisa. Mtafuatia clips wakati huduma inaanza. Nilikuwa nahubiri kwa mdomo bila chombo chochote hapa. Kwa mdomo hivi. Tunapiga makofi hivi. Kibora ni shahidi. Hata speaker moja tulikuwa nayo hapa. Na tulikuwa tunadaiwa. Hivi wewe unadaiwa wewe? Mimi najua kudaiwa. Wewe kama unadaiwa, mimi najua kudaiwa. Nimewahi kudaiwa. Mpaka kuwekewa na mawakala wa kudai. Pigiwa si, mimi ni fulani agent wa CRDB, ambiwa sweet kudai. Karabasha.
Sema kumekucha. Tuna hela yoyote. Tumeanza huduma hata speaker hatuna. Tumefanya huduma maisha yamekuwa, nikasema hivi sasa hapa hapana. Mama tufanyeje? Tukakopa hela 540,000 kwa riba. Tukaenda kununua speaker kuchaji, sijui kwa vile speaker tulikuwa hapo ile ndogo ile mwanzo kabisa. Kuna speaker fulani hapa kuchaji huwa inaoga hapa. Mshahara ulivyoingia nikalipa ile hela kwa riba. Na kuna watu ambao ungefikiria ungeweza kani push kidogo hela nikaanza huduma na kila mtu yuko kimya. Na kama uko makuta waramusa utawalaumu tusema sasa mbona hao wanisupport wanishiki mkono. Kaa kimya, tulia, sindano ingie sawa sawa. Ndipo Mungu anakuandaa. Kila mtu mkubwa amepitia sindano za kiroho. Kaa sindano ingie sawa sawa. Baada hapo utakuwa umeiva. Bwana asifiwe. Mimi ni mabega toka chuo. Kuna wakati sihitaji kutiwa moyo, nitajitia moyo mwenyewe. Bwana asifiwe. Ukinisupport nitakushukuru sana. Lakini ukikataa kunisupport pia mimi nitaenda mbele. Cha msingi nitalinda moyo wangu nisikuchukie. I will guard my heart. Kama nilikuwa nakupenda nitakupenda vile vile. Vile vile, sipunguzi. Kama nilikuwa naongea tunacheka, tutacheka vile vile. Na sio kwa unafiki. Bwana nisaidie finyanga moyo wangu. Moja mwambia kila siku ni Mungu nisaidie, shughulika na moyo wangu. Deal na moyo wangu utengeneze. I don't want to be fake. Nataka niwe halisi. Sitaki natoka kwenye kinywa changu na kilichoko moyoni viwe ni vitu vitofauti. No, I don't want that kind of. Giving is the language of God. Giving is the love language of God. Yakobo 2:15 na 16. Kupenda sio maneno tu, ni matendo. Kwa mama anakuambia mke wangu nakupenda, hajaleta kitenge, hajanunua chochote nyumbani, hajaleta huo upendo, wekea alama kuuliza. Wewe umeolewa mwaka mpaka mwaka, hajanunuliwa hata kitenge. Hao anakuambia nakupenda. Yaani wewe kufa na kuzikana tu. Hata blouse hajaiona mwaka wa pili kwenye ndoa. Anakuambia mimi na wewe ni kufa na kuzikana. Bwana asifiwe. Hata Mosimo imeshindikana. Unajua Mosimo? Yaani hata Mosimo imeshindikana. Anakuambia mimi na wewe ni wakufa na kuzikana tu. Alafu hata Mosimo imeshindikana mwaka wa pili kwenye ndoa. Ikiwa ndugu mwanaume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, yani hana kitu. 16. Na mtu akwenda akamwambia, enenda zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba. Lakini asiwape mahitaji ya mwili yafaa nini? Mtu ana shida, baada kumwambia Bwana nenda. Kwenye Mithali anasema usimwambie mtu nenda rudi ikiwa anachokihitaji kiko ndani ya uwezo wa mikono yako. Unasikia? Usimwambie mtu nenda urudi ikiwa kitu anachokihitaji kiko ndani ya uwezo wa mikono yako. Mpe. Mama hapa ni hakimu. Mahakimu ndio wataalamu wa kupiga tarehe mahakamani. Anamwambia kesi imeahirishwa mpaka tarehe 5 mwezi wa 3. Ukija kesi nasema imeahirishwa mpaka tarehe 5 mwezi wa 8. Ukija kesi imeahirishwa mpaka tarehe 5 mwezi wa 10. Ukija upelelezi hujakamilika. Maandiko nasema hivi, usimwambie mtu nenda rudi ikiwa anachokihitaji kiko ndani ya uwezo wa mikono yako. Hasa mtu anakuambia hivi, enenda kaote moto kwa amani na kushiba, lakini usiwape mahitaji ya mwili afanye nini? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 17 na 18. Nataka nimalize, muda tunaenda haraka pia. Oho. Nitaspiga haraka haraka. Okay. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:17 na 18. Hii siwezi maliza hii. Lakini nataka ubaki kitu cha kusaidia. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia huruma zake, akashindwa kumsaidia mhitaji, je, upendo wa Mungu akaaje ndani yake huyo? Kuna mtu ni mhitaji, una riziki, alafu unamzuilia. Je, upendo wa Mungu unakaaje ndani yake huyo? 18. Watoto wadogo tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo la kweli. Tusipende kwa maneno na bla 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 bla. Kuna watu ni wajanja hapa, akikupanga unapangika. Tusiwapange watu kwa maneno, tupende kwa tendo.
Na kweli. Kwa upendo unadhihirishwa na utoaji. Kama una struggle unatafuta change ya 500 na 10,000, unapita kwanza kwa mangi, unasema hii 5,000 hii sasa nibadilishie, nipe 2,000 mbili, akupe 2,000, nikamwambia nipe na bukubuku. Change bukubuku. Alafu unasema hivi hamna jero jero zile sarafu. Hapo unatafuta ya kuja kutoa. Alafu kija hapo unachukua ile buku na sadaka ya ibada buku. Alafu sadaka mbele unachambua ile jero unaiona. Sema Mungu umeniona nimetoa sadaka nzuri leo. Baba nakupenda, Baba nakupenda. Baba nakupenda. Nakupenda. Tukiona Baba nakupenda. Unasema wewe ni mwongo, ni tapeli. Wewe ambia ni tapeli. Hela umezipitisha kwa mangu, umezichange. Umeleta kabuku tu hapo nyingine umeficha. Wengine Mungu anawaambia hii hela ulionayo yote msaidie, mbariki mtu. Wiki iliyopita mimi nimeokoka nikiwa darasa la 3 na nimeokea kanisa la PAG. Mchungaji wetu wa PAG ni mchungaji sana, ni mzee, ni mchungaji mmoja ambaye alikuwa anatupenda sana. Ametulea vizuri sana. Nimekuja kwenda EAGT baada ya kuwa nimeenda shule form 1. Yule pastor siongea naye miaka mingi, muda mrefu sana. Sasa nikiwa nimerudi nyumbani, nimetoka kazini, nimerudi nyumbani naomba, Mungu akaniambia chukua hii hela mtumie yule mchungaji. Piga simu yake haipatikani. Piga simu yake haipatikani. Tafuta wapi? Tafuta wapi? Nikampigia kijana wake kwa Dar es Salaam, naomba namba ya baba, akanitumia. Napiga namba ninayo wapi haipatikani. Kumbe alikuwa kwenye maombi ya jioni kanisani. Kama saa 6 akanipigia simu, nimeshapumzika. Nikamtafuta kesho yake tena, niambia kijana tuko kwenye uchaguzi. Una nini? Nikamwambia baba mimi na sadaka. Kaambia tuma kwa hii namba. Kuna kiwango Mungu alikuwa amenielekeza ile hela. Nikachukua ile amount yote nikamtumia kwenye simu yake. Afu baada hapo kesho yake nikaona anipigia simu. Anambia mwanangu, nimepokea sadaka yako. Anambia kitabu cha Mwanzo sura 27 mstari wa 27. Baraka ambazo Isaka alimtamkia Yakobo, anasema na mimi nakutamkia baraka hizo. Anasema ukafanikiwe na kufanikiwa na kufanikiwa na kuongezeka. Alitamka maneno ya baraka mpaka mimi nilikuwa nasikia natetemeka, na hisi kama maneno yanaingia ndani ya moyo wangu na kwenye mifupa yangu. Lakini nilitia agizo, kuna hela nilikuwa nayo nimeipata. Mungu akaniambia mtumie hii amount. Kachukua ile hela nikamfadhili amount, siongee naye muda mrefu. Kajuma kama ilivyo. Nikatii ile sauti. Nikatuma ile hela. Alitamka ile baraka mpaka nikahisi natetemeka. Akasema Mungu, hii tayari nimeipokea. I have received that blessing. Hii ni baraka Baba anasema kwa ajili yangu na nimeipokea na imekuwa. Nilivyotua Dar es Salaam juzi wakati tunarudi mwezi wa 12, nimeingia kanisa fulani hivi. Mungu akaniambia kuna mtu fulani mpatie hela kiasi fulani. Kamcheki simuoni, tafuta mtu simuoni, tafuta simuoni, kaondoka. Nikakutana na mtu mwingine nikachukua hela nikampa. Ilikuwa hela nyingi kidogo, nikampa ile hela. Nikamwambia Mungu ile sijamuona na hela mimi nimempa. Nikarudi huku. Nimerudi huku sauti naimba. Kuna mtu nilikwambia umpe ile hela, haujampa ile hela. Sasa Mungu silimpa yule mgeni nilionana naye, akamwambia ile ni ya kwako. Mimi ya kwangu nilikuwa nimeelekeza kumpa na ana shida. Bwana asifiwe. Na ni mwezi wa kwanza na shida serious. Mwezi wa kwanza nimetumia hela zikaisha. Mungu sina hela. Nimefika sehemu nikapata ile hela. Nilipoipata nikaomba nisaidie account ya benki, akanitumia account ya benki. Nikaforward ile hela haraka haraka. Baada ya kuiforward nikapata amani ndani ya moyo. Nimekaa ofisini hivi, aliingia mtu mmoja. Akaniambia nimekuja kuona. Alikuja na the same amount of money ambayo nilituma kwa benki. Akaja naye akaniletea pale pale ofisini. Akasema my God. Mungu alikuwa ananijaribu aone kama nitatia hapana. Shida haikuwa ni hela. Na mimi kitu nimwambia Mungu, mimi sitaki kuambatanisha moyo wangu na hela. Yaani moyo wangu hauna ushirika na kupenda hela. Namtaka Mungu yeye nikiwa naye atanipa hizi hela. Kwa hiyo zikiingia mimi nakuwa ni lango tu, nitapitisha ziende kwa watu wenye shida. Bwana asifiwe. Wewe ndio tunakabana na 100, unasema 100 ya kwangu mimi huko nishahama.
Nawaza utajiri, siwazi tena 2000 mbili. Bwana asifiwe. Kwa upendo, ukiona una shida ya kutoa, ujue shida ni kiwango cha upendo. Kiwango cha utoaji wako kinatuambia kiwango cha upendo wako. Mimi mke wangu hawezi kuniambia nitumie hela nikamwambia sina hela. Hata kama sina, nitakopa. Unaweza tunasema, angekuwa baba angewaambia najua anatupatia hata sasa uje muulize. Hata kama sina, yani nitatumia mbinu zote, nitaipata hela nitaituma. Mara nyingine ni mtoto anaona. Mara nyingine kuna shida nyumbani. Sasa amuulize nani kama sio mimi? Kwa I have to find that money mpaka niipate niitume. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kiwango cha upendo kinatuambia kiwango cha utoaji. Kiwango cha utoaji kinatuambia kiwango chako cha upendo. Hauwezi ukawa na mkono wa birika halafu ukawa na upendo. The extent to which you stretch your hand to give determines the dimension of your love. Namba mbili, sitaeleza sana. Namba mbili, mawasiliano, communication. Kiwango cha mawasiliano kinatuambia kiwango cha upendo. Kiwango cha mawasiliano kinatuambia kiwango cha upendo. Usiniambie uko busy. Always you are busy. Kila mtu yuko busy. Na dunia haitaacha kuwa busy. You give a priority to what is important. Unatoa kipaumbele kwa kitu cha maana. Ubusy hautakaa uishe. Kwa usiniambie hauna muda na familia, usiniambie hauna muda na Mungu kwa sababu uko busy. Ni kwa sababu haupendi familia, ni kwa sababu haupendi Mungu. Tafsiri yake ndio hiyo. Always mambo yote ni busy, lakini tunatoa kipaumbele kwa mambo ya msingi. Mtu mmoja akasema ni kwenye mahusiano nilikuwa napiga simu napokelewa, baada hapo nikawa napiga simu nyingine hazipokelewi, nikipiga asubuhi narudiwa jioni, baadaye nikawa napiga simu haipokelewi, nikawa natuma message, mara nikituma najibiwa. Siku hizi nikituma message anatuma kidole hiki, okay. Alianza anatuma okay, okay. Baada ya okay kabadilika ikawa ni kidole, kidole cha hivi. Nikasema jiongeze. Upendo ushaingiliwa virus na bakteria. Alianza anasema okay, baada ya okay akaanza ku unajua hii anatuma hii. Hapa jiongeze, tayari virus zimeingia. Ubora wa mawasiliano ndio ubora wa upendo. The more the relationship, the more the communication, the more the love. Ndio maana hatuendi kwa Mungu kwa sababu tuna shida. Tukienda kwa Mungu kuongea naye ni kwamba tunampenda. Naweza nisiwe na shida. Hela ninayo, chakula ninacho, lakini nitaenda kuomba. Sio kwa sababu na shida, ni kwa sababu nampenda Mungu, nahitaji kuongea naye, nahitaji kuwa namna naye. Kwa hiyo sio mahitaji tu. I love God. Kwa I set aside time for communication with him. Namba 3, binti ukishaanza kuona okay, inaanzaga okay nzima nzima. Okay nzima nzima inapungua Y na A inabakia okay. Ikitoka okay inabakia kidole. Jiongeze. Namba 3, ushirika, fellowship. Ushirika, fellowship au intimacy, ukaribu, ushirika ni alama ya upendo. Ushirika, ushirika. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 32 mpaka 34. Kanisa la kwanza lilifanya mambo yote shirika. Kanisa la kwanza lilifanya mambo yote shirika. Ushirika. Hapa nisikilize wanandoa. Na hapa ndipo adui ameingia, ameharibu ndoa za watu. Ushirika kwenye ndoa. Familia Baba ana cha kwake, mama ana cha kwake. Pastor mmoja akawa ananiambia, anasema kuna baba mmoja, mama mmoja alinifuata akamwambia hivi, "Pastor, naomba uniombee, nataka niuze nyumba yangu. Lakini niombee sana mume wangu asijue, maana hii nyumba alikuwa haijui. Akijua itakuwa ni noma." Kwa kina mama wana nyumba nyingine za siri, waume wao hawazijui. Sasa hiyo nyumba ya siri na hizo mali za siri ulizaa kabla ya kuolewa, maana unamtunzia kijana wako mkubwa au ni za nini? Na kuna kina baba ambao wana mali nyingine za siri, ni viwanja, ni uwekezaji, mwanamke hajui. Hamna ushirika, hamna mawasiliano ndani ya nyumba. Alikuwa ananiambia right, ananiambia hivi, kuna rafiki mmoja alimuita akamwambia, "Rafiki yangu, njoo twende unisaidie, nataka ninunue kiwanja, unisaidie uwe shahidi, kwa sababu nataka mume wangu asijue kama nimenunua hiki kiwanja." Bwana asifiwe. Sasa nataka nimfiche mume wangu asijue kabisa kama nimenunua hiki kiwanja hiki. Haya, wakaenda kweli, wakaenda kununua kiwanja. Aliuzia kiwanja, akauzia kwenye miamba, mawe tu na hawajakiona. Wanauzia kiwanja, kiwanja chenyewe ni mawe. Why? Ana mali za siri na vitu vya siri. Bwana asifiwe. Ushirika. Haujaona nyumba, baba anapika kivyake, mama anapika kivyake, baba ana sabuni yake, mama ana sabuni yake, baba ana chumba yake, mama ana chumba yake. Utaniambia sasa hapo, baba ana mshahara wake, mama hajui mshahara wa baba. Mama na yeye ana mshahara wake, haujulikani, siri ya mtu. Bwana asifiwe. Unajua siri ya mtu? Mimi ni siri yangu bwana. Wewe unalipwa ngapi? Ah, siri yangu. Wewe siri yangu. Bwana asifiwe. Hamna sema tunapendana, hii ni ndoa. Hiyo ni ndoa, lakini kuna virus katikati. Inawatafuna bila kujijua. Password za benki za baba ni za baba, yani wewe aniibia hela yangu. Password ya mama, mimi mama alikuwa hajui password za account zangu za benki na M-Pesa. Nilimlazimisha ajue. Nisaidie kutoa, toa mwenyewe. Nisaidie kutoa, toa mwenyewe mpaka ujue password. Mpaka zilipowaka kichwani basi nikaelewa. Bwana asifiwe. Kuwa na password za M-Pesa na password za Tigo Pesa, ana mpaka za benki anazo. Bwana asifiwe. Jamani, amina. We mshahara wako ni siri kama kinyesi cha paka. Unajua paka? Hayo ya kujisaidia na chimba chimba na chimba na chimba na jisaidia afa anafikia. Hayo ndiyo maisha ya wanandoa sasa. Hii tunavyo. Hamna ushirika, hamna kitu cha shirika. Na mambo ya siri siri. Nasikia baba mmoja kidogo azimie. Baada ya kujua nyumba alikuwa anapanga, alikuwa anapokea kodi mke wake. Na sisi tunasema, yani nyumba ni ya mke wake ameijenga kwa siri. Alafu akazunguka akamtafuta dalali. Alafu wakapangishwa ile nyumba. Kwa baba akilipa kodi, mke wake anapokea ile kodi na hajui. Siku moja baba akajua kidogo azimie. Yaani mtu analipa kodi kumbe wewe anakulipa wewe. Haya ni mama ambayo yanaharibu familia za watu. Hawana vitu vya kufanya pamoja. Kila mtu anajitenga tena. Maandiko yanasema watu wawili watakuwa ni mmoja. Huyu ana cha kwake, huyu ana cha kwake, huyu ana cha kwake, huyu ana cha kwake. Kila mtu amekaa kivyake kivyake. Mimi sikwambii usiwe na mradi wako, lakini hakikisha kuna ushirika wa familia. Bwana asifiwe. Tena nasema sitaandika hata majina yangu, nitaandika majina ya ndugu yangu kusudi hata baadaye si akaja kudai. Utapeli. Bwana asifiwe. Kama humtaki mume kwa nuri muoa, usingemwacha kaolewa kwingine. Ulilazimishwa? Au labda ulimbebesha mimba ukalazimishwa muoe, bila kumuoa utaenda polisi. Kuna haja ya kuwa na ushirika. Mnapokuwa pamoja, nyumba yenye ushirika, mnakutana, mnaomba pamoja, mnapanga pamoja, mnaishi pamoja, mnakuwa na mipango mimoja. Hapo ndipo mtaona ushindi na baraka za Mungu. Palipo na ushirika ndipo penye baraka za Mungu.
Lakini hii huyu anachanya njia hii, huyu anachanya njia hii. Mshahara wangu ni wangu, wako ni wako. Utajua ya kwako, nitajua ya kwangu. Hayo maisha hayo ni shida. Bwana asifiwe. Mimi naona ni mengi, siwezi kuyamaliza haya. Siniishie hapa tu. Bwana asifiwe. Kila mtu anapambana na hali yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nimeona familia ambazo hata sabuni baba na ya kwake, mama na ya kwake. Sufuria mbili, mama anapika huku na mzee anapika huku. Kwa mtoto unachagua utaenda upande upi? Utaenda kwa mama au utaenda kwa baba? Halafu hiyo ni nyumba moja eti. My God have mercy upon us. Namba tatu na namba 4, right? Namba 4, naenda haraka haraka nikuache hapo kwa sababu ya namba 4. Uwezo wa kusamehe. Uwezo wa kusamehe. Upendo ni pamoja na kusamehe. Mathayo 18:21 mpaka 35. Mathayo 18:21 mpaka 35. Upendo alama nyingine ni kusamehe, forgive. Samehe 7 mara 70. Samehe bila kikomo. Samehe. Ndugu yako akikosa msamehe. Yesu alisema wasamehe hao. Mtu asiye na msamaha hapendi. Samehe. Sema hivi, samehe. Samehe na achilia. Mathayo 18:21 mpaka 35. Samehe 7 mara 70. Namba 5, kutolipa kisasi. Kutolipa kisasi. Mathayo 5:39 na Luka 6:29. Kutolipa kisasi. Mwachie Mungu alipe kisasi. Ni alama ya mtu mwenye upendo. Mtu mwenye upendo alipe kisasi. Namba 6, kumwazia mtu mazuri hata kama ni mbaya kwako. Zakaria 7:10. Zakaria 7:10, Zakaria 8:17, Mithali 3:29. Kutolipa kisasi. Zakaria 7:10, Zakaria 8:17 na Mithali 3:29. Mawazo mazuri, kumwazia mtu vizuri. Namba 7, maisha yasiyo na ubinafsi. Alama ya upendo nyingine. Maisha yasiyo na ubinafsi. Nitakuja kufundisha juu ya roho ya ubinafsi, self-centeredness. Unajiwazia wewe kwanza kabla watu wengine. Maandiko yanasema kila mtu amuone mwenzie kuwa ni bora kuliko nafsi yake mwenyewe. Self-centeredness, maisha sio na ubinafsi. Labda nirudie kwa sababu ya watu ambao tumewacha. Mimi nimemaliza, siwezi kueleza zaidi ya hapo. Nimesema namba 3 ni ushirika. Namba 4 nimesema ni msamaha, uwezo wa kusamehe. Mtu anayependa na samehe. Yesu alisamehe kabisa haraka haraka. Mathayo 6:15 na Mathayo 18:21 mpaka 35. Ndugu yako akikosea msamehe hata 7 mara 70. Stefano alisamehe, Yesu alisamehe pale msalabani. Namba 5 nimesema kutopenda kulipa kisasi au kutolipa kisasi. Mtu mwenye upendo halipi kisasi, anamwachia Mungu amlipie. Mathayo 5:39, Luka 6:29. Alafu nikasema mawazo mazuri juu ya watu, kuwazia watu mawazo mazuri, hata kama ni adui yako mwazie mema. Zakaria 7:10, Zakaria 8:17, Mithali 3:29 pia. Mwisho akasema maisha yasiyo na binafsi, kujitoa kwa ajili ya wengine na kuwatanguliza wengine. Sema kwa miguu yako. Anasema wapendeni adui zenu mpate kuwa kama Baba mbinguni alivyo. Maandiko yanasema mkipendana ninyi kwa ninyi, watu watajua kuwa ninyi ni wanafunzi wangu. Upendo ni kitambulisho. Love is an ID. Upendo ni kitambulisho cha wanafunzi wa Yesu. Mkipendana ninyi kwa ninyi, watu watajua kuwa ninyi ni wanafunzi wa. Hauhitaji kujieleza sana, mimi nimeokoka. Kiwango cha upendo kitakutambulisha wewe umemfuata Yesu au hujamfuata. Kwa sababu Mungu ni pendo. Anayechukia mtu hana Yesu ndani yake. No matter how you deceive yourself.
Haijalishi unajidanganya kiwango gani, kiwango cha upendo ndicho kiwango cha ufuasi wa Kristo. Sasa mkipendana ninyi kwa ninyi, watu watajua ya kuwa ninyi ni wanafunzi wangu. Anasema pendeni adui zenu ili muwe kama Baba yenu wa mbinguni. Hauwezi ukafanana na Mungu kama hujapenda. Anasema asiyependa hajamuona Mungu. Nataka ujiulize maswali haya na mimi, alafu umwambie Mungu akusaidie. Haraka haraka haya mambo matatu. Nataka ujiulize maswali haya. Je, kuna watu wamekuumiza na hujawahi kuwasamehe? Nataka ujiulize haya mambo matatu. Je, kuna watu wamekuumiza na haujawahi kuwasamehe kwenye maisha yako? Hao watu wanasema hawajawahi kuniomba msamaha. Issue sio kuomba msamaha. Samehe kabla ya kuomba msamaha. Je, kuna watu kwenye maisha yako, fikiria na mimi, wamekuumiza na haujawahi kuwasamehe? Kama wapo, tangaza kuwasamehe muda huu. Wengine wamekujeruhi kabisa, wengine walikuumiza kabisa, wengine walikusingizia, wengine walikunenea mabaya wakakuumiza na ukatunza ndani yako ukasema huyu sitamsamehe. Upendo wa Mungu ni moja na kusamehe. Je, kuna watu wamekuumiza au walikuumiza au walikujeruhi kabisa na haujawahi kuwasamehe? Namba 2. Je, kuna uchungu ndani ya moyo wako kwa sababu ya kuumizwa au kujeruhiwa? Je, kuna mtu alikuumiza au alikujeruhi na bado unahisi kuna uchungu ndani ya moyo wako? Hata kama mwenyewe unasikia kuna uchungu. Wengine inawezekana uliachwa kwenye mahusiano, ulijeruhiwa kwenye mahusiano, uliharibiwa sifa labda, ulinenewa mabaya labda, ulisingiziwa labda, na bado unahisi uchungu kwa sababu ya hayo mashtaka. Na kwa sababu ya majeraha unahisi uchungu, hata ukijitahidi unasikia bado uchungu upo ndani ya moyo. Je, unahisi uchungu ndani ya moyo wako kwa sababu ya kuumizwa? Kwa sababu uchungu ni alama ya kutosamehe. Namba 3. Je, umejiapiza kutowasamehe baadhi ya watu waliokosea kwenye maisha yako? Kuna mtu anasema fulani sitakaa nimsamehe. Maandiko anasema msipowasamehe waliowakosea na nyinyi hamtasamehewa. Je, umejiapiza kutosamehe mtu ambaye alikuumiza au alikosea na ukasema huyu mtu sitakaa nimsamehe? Namba 4. Je, kuna watu hauwasiliani nao au umekataa kuwasiliana nao kwa sababu walikukwaza, walikuumiza? Wengine ni wazazi, wengine ni ndugu, kaka, dada, mama, shangazi, mjomba. Hauwasiliani naye kabisa na umefuta namba kwa sababu kuna sehemu alikukwaza. Je, kuna adui yako ambaye mpaka leo unamchukia kwa sababu anakuchukia? Au je, kuna mtu ambaye unahisi chuki dhidi yake? Je, kuna mtu ambaye ukimuona unajisikia vibaya? Je, fumba macho, kuna mtu ambaye unatamani alipe kisasi au mlipe kisasi kwa ubaya aliyokutendea? Ungetamani alipe kisasi kwa sababu alikutendea ubaya akakuumiza. Kama hayo yapo, hauhitaji kuja mbele hapa. Nataka umwambie Bwana, naomba unirehemu, unirudishe kwenye misingi ya upendo wa kwanza, kwenye misingi ya upendo wa kimungu, wa kupenda adui zangu na kuwaombea na kumpenda jirani yangu kama nafsi yangu.